Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Harmonize siku ya leo ameshare picha akiwa na mrembo Gigy Money. Of course hizi ni picha ambazo zimepigwa siku akiwa na shoot video ya Dharau ambayo Harmonize ameshirikishwa na msanii wake Ibra, ngoma ambayo hadi hivi sasa ina wafuasi wengi na watazamaji wengi sana kule YouTube. Sasa Harmonize kupitia hii picha ameandika caption chini, amesema hivi: kitu gani kinakuboa zaidi kwenye mahusiano? Mtu akifanya au kuwa nacho kinakuchefua sana. Binafsi siwezi kuwa na mtu anayevuta sigara, yaani harufu yake nikiisikia tu kichwa kinauma. Mitungi sina noma kabisa. Alafu akamtag Gigy Money, umepinda sana, akaweka na emoji za kucheka, akaandika congratulations Ibra for another hit, Konde Gang, akaweka alama ya yes, akaweka emoji ile ya medali. Of course Harmonize ametuachia maswali hapa kuhusiana na sisi ambao tupo kwenye mahusiano au wewe ambaye upo kwenye mahusiano, kitu gani kinakuboa zaidi kwenye mahusiano? Utuambie kwa upande wako kinakuboa nini. Lakini Harmonize amesema yeye kuwa na mwanamke ambaye anavuta sigara, of course kwake anaona yo ni kitu ambacho hakipendi sana. Sijui kama alishakuwa na mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano, lakini ni kitu ambacho hakipendi kinoma noma. Akaenda mbali zaidi na kumtag Gigy Money, amesema umepinda sana. Pengine Gigy pia ni mwanamke ambaye anatumia sigara, na ndio maana hata kwenye ile ngoma ambayo ile video ya Dharau ambayo amefanya na Ibra, tuliona scene Harmonize alikuwa ameigiza kama mpenzi wake Gigy Money. Of course alikuwa anavuta sigara kwenye gari, alikuwa anamlaumu sana, so kitu ambacho kinaonekana hakipendi sana na imekuwa ni dharau kubwa sana kwake kumuona mke wake anakuwa anatumia vitu kama hivi. Tunafahamu amepita kwenye mahusiano mengi sana. Sasa uniambie labda kwenye mahusiano gani ya Harmonize unadhani alipitia mwanamke wake alikuwa anavuta sigara. Kwa upande wa pombe amesema hamna noma, kila kitu ambacho anakipenda ni kuona mtu ambaye labda anakunywa pombe na vitu vingine, lakini kwenye upande wa sigara amesema no. Kwa upande wako uniandikie hapo kwenye comment, mwanamke ambaye anavuta sigara kwa upande wako unamchukuliaje wewe kama wewe? Uniambie hapo kwenye comment. Lakini nimepita kwenye baadhi ya comments nimekutana na ili swali la Harmonize aliloliacha, kitu gani ambacho kwenye mahusiano upendi mpenzi wako awe nacho au anakitumia? Nimekutana na comment hapa inasema kuombwa hela. Huyu mshikaji hapendi kabisa kuombwa hela. Mwingine amesema mbona Gigy uso na miguu ni vitu viwili tofauti. Ni noma sana. Hizi ni baadhi ya comment bana. Mwingine anasema kwa hiyo sigara hautaki ila kitu fresh. Okay. Mwingine amesema nikiwa na dem ghetto anayechafua hali ya hewa ovyo, hapendi kinoma noma. So mwingine amesema muongo sana, labda hayo maneno angesema Jackie. Okay. Mwingine amesema kuombwa hela hapana kiukweli. Mwingine amesema mwanaume hususan boyfriend anayeomba kukopeshwa hela alafu anataka mpaka nimkumbushe ndo arudishe. Si ungesema tu nikusaidie, nikijua tu msaada nimetoa sitohitaji kurudishiwa. Lakini wanaume wa kuomba pesa hapana kwa kweli. Huyu amesema mwanaume ambaye anamkopa hela alafu anasubiri mpaka akamdai. Yes, mwingine amesema jeshi Konde Boy. Okay, mwingine amesema dharau. Mwingine amesema respect. Mwingine amesema upendo ukizidi sana. Yani hapendi upendo uzidi sana. Yani uwe size ya kati anachomaanisha. Kuniomba vocha, mtu gani anaomba mpaka hela ya vocha? Mazee, si atanisababishia umaskini. Yeah. Kuombwa vocha jamani. Jamaa hapendi kuombwa vocha. Mwingine amesema kuombwa hela. Mwingine amesema ganja. Okay, hizi ni baadhi ya comment hapa kwenye page ya Harmonize. Watu wamefunguka, wapendi kitu gani kwenye mahusiano yao. Mahusiano yao hawapendi vitu vya kuombwa hela. Kuna wengine wanasema mwanamke ambaye anatoa harufu chafu, mwingine yeah, vitu kama hivyo. Na wewe una nafasi pia kuniambia hapo kwenye comment upendi vitu gani kwa mpenzi wako. Aidha wewe ni mwanamke upendi vitu gani kwa mwanaume wako, au wewe mwanaume upendi vitu gani kwa mwanamke wako. Of course mimi nitaungana na nyimbo ya Ibra na Harmonize Dharau. Mimi sipendi dharau, lakini pia sipendi Mwanamke anilaumu sana. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Ibongo ya Bongopod. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment, utakuwa umetisha kinoma noma.